Damu mumemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa?
Muite Chawa 001 ama Bruce John, kijana ambaye makao yake makuu ni gatuzi la Mombasa. Ni kijana ambaye amegonga vichwa vya habari baada ya kulawitiwa na genge la vijana. Sasa kijana huyu katika video hii anamtusi gavana wa gatuzi la Mombasa na familia yake kwa ujumla. Figisu figisu zinasema kuwa gavana wa gatuzi la Mombasa alicharuka na ndio kwa maana akamtumia genge la vijana ambao walimlawiti na vilevile kumpiga na kumuumiza. Kijana huyu baada ya kuumizwa alitafuta usaidizi wa kimatibabu katika hospitali ya Coast General Hospital, na duru za kuaminika pia zinasema kuwa walikataa katukatu kumpatia usaidizi hizo ambazo alizihitaji wakati huo, na vilevile baadaye akazitafuta katika hospitali fulani ndani ya gatuzi la Mombasa. Washukiwa katika kesi hii walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi na mmoja ameachiliwa, ni waziri wa ardhi ndani ya gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Hussein. Lakini wahusika wengine ambao polisi wanaamini ya kuwa walihusika katika tendo hili wanashikiliwa na maafisa wa polisi, na maafisa wa polisi wamesema kuwa wapewe siku 18 ama waendelee kuwazuilia kwa siku 18 wakiendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kuna wengi ambao wamemrushia lawama gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad kwa kutuma vijana na kumlawiti kijana huyu ambaye kitovu cha asili yake ni gatuzi la Mombasa na vilevile ni blogger ambaye anachapisha vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii.
Damu mumemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, governor sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima na mtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati governor yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo. Nyinyi mumeanza, twendeni nalo.
Kwenye video hii anaonekana akimtusi mamake Abdulswamad Sharif Nassir na vilevile gavana wa gatuzi la Mombasa. Kuna wengi ambao wanahusisha ishu yake. Gavana wa gatuzi la Mombasa wanasema kuwa Abdulswamad Sharif Nassir ndiye aliwatuma wale ambao walimlawiti kijana huyu. Hiyo ni upyoro, maneno ambayo kijana huyu anatamka katika video hii haziwezi chapishwa, na ndio kwa maana nimelazimika kupiga tofali baadhi ya maneno ambayo yanatamkwa na kijana huyu ambaye anajulikana kama Bruce John maarufu kama Chawa 001. Siku ya leo gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amelazimika kutoa taarifa kuhusiana na kisa hiki. Amesema kuwa yeye familia yake haihusiki hata na kisa cha kijana huyu kulawitiwa na vilevile kupigwa na genge la vijana. Kwa hiyo ni habari ambazo zimegusa wengi ambao wanasema kuwa wahusika wakuu katika tendo hili inafaa wachukuliwe hatua za kinidhamu na vilevile wawajibishwe kisheria. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vilevile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vilevile kwenye mitandao mingine ya kijamii wa Facebook, Instagram na Twitter uko ange zaidi kama Habari 254 TV, Zul Halid, Bonga Tube na Michael Were Muhusia. Shukran jidan.